بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumerejea katika ratiba zetu za kawaida kwa kusoma masomo mchanganyiko katika wiki. Kwa siku ya leo tutakuwa na darsa katika asira an-nabawiyya, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin ta Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bek. Tukiwa bado tuko mwanzoni kwenye darsa ya Badul Wahi, tuko katika fatratul wahi. Kwa tutaanzia hapo baada ya kusimama kwa miezi kadhaa tangu mwaka jana mwezi wa tarehe 19 ya mwezi wa mfungo 9 mwaka 1441 mpaka hii leo takriban tarehe 25 kama sijakosea. Naam, hadhihi al-laila ni 25, usiku wa 25 ya mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka wa 1442. Kwa hiyo tutaendelea na darasa yetu, darasa ya sira kwa kila wiki mara moja, na siku yake ni leo. Naam, iqra. Man yaqra? Alqari iqra فترة الوحي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول العلامة محمد الخضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه: فترة الوحي. وفتر الوحي مدة لم يتفق عليها المؤرخون، وأرجح أقوالهم فيها 40 يوما، ليشتد شوق الرسول صلى الله عليه وآله وسلم للوحي، وقد كان، فإن الحال اشتد به صلى الله عليه وآله وسلم حتى صار كلما أتى ذروة جبل بدا له أن يرمي نفسه منها حذرا من قطيعة الله له بعد أن أراه نعمته الكبرى، وهي اختياره لأن يكون واسطة بينه وبين خلقه، فيتبدى له الملك قائلا: أنت رسول الله حقا، فيطمئن خاطره ويرجع عما عزم عليه، حتى أراد الله أن يظهر للوجود نور الدين فعاد إليه الوحي.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فترة الوحي، kukatika wahi, kukatika kwa wahi. Fatratu alwahyi, fatratu alwahyi, kukatika kwa wahi. Fatra maana yake ni kukatika, ala fatratin min ar-rusul, ndio ukatiko la utume, kama tulivyosoma katika tafsiri ya suratul Maida, ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna, enyi watu wa kitabu, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu, yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul, Anayewabainishieni nyinyi juu ya katiko la mitume. Pamekatika fatra toka Isa mpaka kufika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapakuwa na rasuli hapa. Kwa kipindi hiki anawabainishia juu ya ukatiko wa utume. Kwa hiyo fatratul wahi, kukatika kwa wahi. Wa fatara alwahyu muddatan, na ukakatika wahi kwa muda ambao lam yattafiq alaiha almuarrikhun, hawakuwafikiana juu yake wanawachuoni wa tarikh. Wa fatara alwahyu muddatan, na ukakatika wahi kwa muda ambao lam yattafiq alaiha almuarrikhun, hawakuwafikiana juu yake wanawachuoni wa tarikh. Wa arjahu aqwalihim fiha 40 yawma, na iliyo na nguvu zaidi katika kauli zao kuhusu huo muda. Wa arjahu aqwalihim, na iliyo na nguvu zaidi katika kauli zao fiha, katika muda huo, yani kuhusu huo muda wa kukatika wahi, 40 yauma, ni siku 40. Liyashtadda shauqu rasuli sallallahu alayhi wasallam lilwahi, ili izidi shauku ya mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wahi, shauku yake iongezeke. Waqad kan, na ilikuwa hivyo. Waqad kan, na ilikuwa hivyo. Fa inna alhala ishtadda bihi alayhi salatu wassalam, hakika hali ilizidi kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ngumu kwake. Hatta sara kullama ata dharwata jabalin, mpaka akawa kila anapokiendea kilele cha jabali, kila anapofika katika kilele cha jabali, badalahu an yarmiya nafsahu minha, inamdhihirikia yeye kuitupa nafsi yake kutoka kwenye hicho kilele cha jabali, hata kujirusha. Hapa katika taaliq Sheikh Muhammad bin Uthaymeen, sababu hizi baadhi ya nusakh zina taaliq ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Sheikh amekisomesha hiki kitabu na amekiwekea taaliki, lakini hakumaliza mpaka mwisho. Alhasil kwamba kuna taaliki zake juu ya kitabu hiki, na sehemu nyingine wale waliochapisha wanaingiza baadhi ya maneno kwa faida kama takhrij baadhi ya ahadith. Sasa hapa anasema hadithi ya kuanza kwa wahi, hadithu bad'i alwahi akhrajahu al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Hii ni faida iko. Hadithi ya kuanza kwa wahi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwenye hadithi Aisha radhiyallahu anha. Wa amma ma yataallaqu bi fatrati alwahi, na ama yale ambayo yanafungamana na kukatika kwa wahi, faqad qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh ibn Hajar, amesema al-Hafidh ibn Hajar katika Fathul Bari. Wa qawluhu huna, na kauli yake hapa aliposema fatratan hatta hazina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima balaghana, kwenye Fathul Bari imekuja hivyo. Hadha, maneno haya, qawlihi wama ba'dahu, na iliyokuwa baada yake, min ziyadati Ma'mar, ni katika ziada ya Ma'mar ibn Rashid, ala riwayati Aqil wa Yunus, kwenye riwaya ya Aqil na Yunus. Wa sani'u al-muallif, na kitendo cha muallif, yuhimu annahu dakhilun fi riwayati Aqil, inadhanisha ya kwamba, kinadhanisha ya kwamba ni yenye kuingia katika riwaya ya Aqil. Wakadhalika sarraha al-Ismaili anna ziyadata fi riwayati Ma'mar, na kama hivyo amesema wazi al-Imam al-Ismaili kwamba ziada iko katika riwaya ya Ma'mar. Thumma inna al-qa'ila fima balaghana huwa az-Zuhri, kisha aliyesema mwenye kusema fima balaghana, kwa vile ilivyotufikia, aliyesema hayo ni az-Zuhri. Wa huwa min balaghatihi wa laysa mawsula, Na hii ni katika balaghati za Az-Zuhri na sio mausul. وذكر الشيخ الألباني لهذه الزيادة علتان، لهذه الزيادة علتان، angesema علتين. Akataja الشيخ الألباني رحمه الله kwamba ina ziada hii illatani lihadhihi ziyada, naam, itakuwa sio maamuli wa dhakara bali jumla yote. Alula tafarrud Ma'mar biha duna Yunus wa Aqil fahiya shadha, au tafarrada Ma'mar biha duna Yunus wa Aqil fahiya shadhatun. Kwanza ametafarradi nayo, amepokeka nayo hiyo riwaya Ma'mar kinyume na Yunus na Aqil, kwa hiyo ni shadha. Wal ukhra fa innaha mursalatun mu'dala, na ila nyingine ni kwamba riwaya hiyo ni mursala tena ni mu'dala. Maneno ya kiistilahi katika ilmu ya hadithi watu wanajua nini maana ya mursal. Marfu'u at-tabi'i 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabiri, يقول العراقي هكذا. Ndio taarifu ilikuwa ahsan kuliko ile ya mwenye kwenye al-Baiquniya, wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa kul gharib ma rawa rawi faqat. Kwa hiyo marfu'u at-tabi'in 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabir. Na mu'dhal wa mu'dhal ma wa mu'dhal saqitu minhu ithnan, mu'dhal ni ile ambao wameanguka wawili hapo. فإن القائل فيما بلغنا إنما هو الزهري كما هو ظاهر السياق. Pia imetajwa katika vitabu vingine. Kwa hizi ni katika ziada za wale waliokuwa wamekusanya maalumati ya Sheikh hafidhahullah rahimahullah ta'ala kuhusu kitabu hiki. Kwa suala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kujiua kwa sababu wahi umechelewa, limepitia riwaya hii tuliyotaja, ndio sababu ya sisi kutoa maelezo haya kwenye nukta hii. Hadhara min qati'ati llahi lahu, kwa kutahadhari, kwa kuchelea kumkata yeye Allah, kutahadhari kwa ajili ya kutahadhari min qati'ati llahi, kumkata Allah lahu yeye, ona kama vile Allah amemwacha. Ma wadda'aka rabbuka, hakukuacha wewe Mola wako, wama qala, wala hakukupuuza Mola wako hajakuacha. Baada an arahu ni'matahu al-kubra, baada ya kumuonyesha yeye neema yake kubwa. Wa hiya ikhtiyaruhu, nayo neema hiyo, wa hiya neema hiyo ikhtiyaruhu, ni kuchaguliwa kwake yeye, li an yakuna wasitatan bainahu wa baina khalqihi, kuwa yeye ndiyo mkatikati, kuwa ndiyo kiunganishi, ndiyo mkatikati baina yake na baina ya viumbe wake. Fayatabadda lahu almalaku, kisha anamdhihirikia yeye malaika. Fayatabadda lahu almalaku, kisha anamdhihirikia yeye malaika. Qailan, hali yakuni mwenye kusema, anta rasulullahi haqqan, wewe ni mjumbe, ni mtume wa Allah kwa ukweli wa ukweli kabisa, ni mtume wa ukweli wewe, usijiue. Fayatma'innu khatiruhu, unatulizana moyo wake, kisha unatulizana moyo wake. Fayatma'innu khatiruhu, kisha unatulizana moyo wake. Wayarji'u amma azama alayhi, na anajirudi kwa yale aliyoyaazimia. Wayarji'u amma, na anajirudi kwa yale ambayo azama alayhi, ameyaazimia. Hatta arada Allahu an yudhhira lilwujud, mpaka alipokusudia Allah kudhihirishia ulimwengu nura din, nuru ya dini. Faada ilayhi alwahyu, ukarudi kwake wahi. Ulikatika wahi, watu wakawa wanasema sema maneno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamletea taslia, akamteremshia suratu Duha kama taslia kwake, na wahi ukaendelea. Naam, اقرأ عودة الوحي.
وقال رحمه الله تعالى: عودة الوحي. فبينما هو يمشي إذ سمع صوتا من السماء فرفع إليه بصره، فإذا الملك الذي جاءه بحراء جالس بين السماء والأرض، فرعب منه ليتذكر ما فعله في المرة الأولى، فرجع وقال: دثروني دثروني. فأنزل الله تعالى عليه: يا أيها المدثر قم فأنذر، أي حذر الناس من عذاب الله إن لم يرجعوا عن غيهم وما كان يعبد آباؤهم. وربك فكبر بالتعظيم ولا تشرك معه في ذلك غيره. وثيابك فطهر لتكون مستعدا للوقوف بين يدي الله، إذ لا يليق بالمؤمن أن يكون مستقذرا نجسا. والرجز فاهجر، أي أهجر أسباب الرجز وهو العذاب، بأن تطيع الله وتنفذ أمره، ولا تمنن تستكثر، ولا تهب أحدا هبة وأنت تطمع أن تستعيض من الموهوب أكثر مما وهبت، فهذا ليس من شأن الكرام. ولربك فاصبر على ما سيلحقك من أذى قومك حينما تدعوهم إلى الله.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عودة الوحي، kurejea wahi. Audatu alwahi, kurejea wahi. Atakuelezea kwamba pale ulipokuwa umekatika wahi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haletewi wahi, alafu ukarudi tena. Sasa anasema fabainama huwa yamshi idh sami'a sawtan min as-samaa. Fabainama huwa yamshi, wakati alipokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, idh sami'a sawtan min as-samaa, ghafla akasikia sauti kutokea mbinguni, kutokea juu, akasikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'a ilayhi basarah, akanyanyua macho yake, akainyanyulia macho yake na akatazama kule juu. Fa idha almalaku alladhi ja'ahu bihira, ghafla akamuona malaika ambaye alimjia kule katika Jabal Hira. Tumesoma katika hadithi katika Sahih al-Bukhari, kitabu Badil Wahi, habari hizi. Jalisun baina as-samai wal ard, hali yakuwa ni mwenye kukaa baina ya mbingu na ardhi. Faru'iba minhu, akaingiwa na hofu. Faru'iba minhu, akaingiwa na hofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapatwa na hofu fulani, si ndio yule yule huyu alinijia mara ya kwanza kule Hira. Litadhakuri ma fa'alahu, kwa kukumbuka yale aliyoyafanya, aliyomfanyia, ma fa'alahu, aliyoyafanya, fil marrati alula, katika ile mara ya kwanza. Farajaa waqal, akarejea nyumbani na akawa anasema, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni, ghattuni, ndio dathiruni, nifunikeni nifunikeni jamani. Faanzala Allahu ta'ala alayhi, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka juu yake, akateremsha juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyekuwa ametukuka akateremsha, ya ayyuhal muddathiru, ewe mwenye kujifunika nguo. Ya ayyuhal muddathiru, ewe mwenye kujifunika nguo. Qum faandhir, simama uwaonye watu. Qum faandhir, simama uwaonye watu. Ay hadhiri nnasa min adhabi llahi, waonye watu na adhabu ya Allah. In lam yarji'u an ghayyihim, wasiporudi kuacha upotevu wao. In lam yarji'u, wasiporudi, an ghayyihim, kuacha upotevu wao. Wama kana ya'budu aba'uhum, na yale waliokuwa wakiabudu baba zao. Wasipoacha upotevu wao, wasiporejea kuacha upotevu wao na kuacha vile walivyokuwa wakiviabudu baba zao. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu mtukuze. Takdim inafahamisha takhsis. Wa rabbaka fakabbir, ay fakabbir rabbaka, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu mtukuze. Khusahu bitta'dhim, muhusishe kwa kumwadhimisha yeye Allah. Wala tushrik ma'ahu fi dhalika ghayrahu, wala usimshirikishe pamoja na yeye katika hilo mwingine asiyekuwa yeye. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako uzitaharishe. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako uzitaharishe. Litakuna mustaidda, Ili uwe ni mwenye kujiandaa, liliwuqufi baina yaday Allah, kusimama mbele za Allah. Idh la yaliqu, kwa sababu haifanani, idh la yaliqu bilmu'min, haifanani kwa mu'min, an yakuna mustaqdhara, kuwa ni mwenye kuonwa uchafu, kuwa ni mwenye kuonwa uchafu, najisan, kuwa najis, hailingani katika hilo. Hapa anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa bihi istadalla alfuqaha ala wujubi taharati athawbi, na kwa hilo wakatoa dalili wanawachuoni wa fiqhi juu ya uwajibu wa tahara ya nguo. Waqila innal murada biqawlihi wa thiyabaka fatahhir, na pamesemwa kwamba muradi wa kauli yake wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe, libasu taqwa, ni lile vazi la taqwa, yani tahirha min al-ardani, itaharishe na uchafu, wal aqdhari wal maasi. Wadh-dhahiru annaha tashmalu hadha wa hadha, kauli iliyo dhahiri ni kwamba hili linakusanya hili na hili, athiyabu alhissiyya au athiyaba alhissiyata wal ma'nawiyya, nguo za kihisia na kimaana, ujitaharishe wewe. Warujza fahjur, na masanamu endelea kuacha kuyabudu. Warujza fahjur, hii ni moja katika tafsiri Na masanamu endelea kuacha kuyaabudu, lakini pia imetafsiriwa arrujz kwa maana ya adhabu, ay uhjur asbab arrujz, zihame sababu za adhabu. Hapa ndio alivyoeleza, lakini sawa sawa arrujz al-awthan, na maana yake dum ala hajrihi, dumu juu ya kuacha hayo masanamu, endelea. Ulikuwa huabudu masanamu, endelea hivyo hivyo kutokuabudu masanamu. Sasa pasema arrujz huwa wa huwa aladhabu, nayo ni adhabu. Bi an tutia Allah wa tunaffidha amrahu, kwa kumtii Allah na kwa kutekeleza amri yake. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kupata kingi. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kutaka kingi, kwa ajili ya kupata kingi. Ni moja katika maana za wala tamnun tastakthir. قال ابن عثيمين رحمه الله: قوله تعالى تبارك وتعالى: والرجز فاهجر والتي قبلها وربك فكبر وثيابك فطهر، هذه الفاء أتي بها لتحسين اللفظ. هي فاء hapa imeletwa kwa ajili ya kulipamba tamko ili lipate kuwa zuri. Lianna ma sabaqaha maf'ulun bihi, kwa sababu kile kilichotangulia ni maf'ulun bihi. Wa fi ghairi alqur'ani law hudhifat wa qila lirabbika kabbir thiyabaka tahhir arrujza uhjur sahha wastaqama alkalam. Nasema katika isiyokuwa Qur'an, lau ili ingeondoshwa ile fa'u na pakasemwa lirabbika kabbir, bila fakabbir, lirabbika kabbir thiyabaka tahhir arrujza uhjur, ingesemwa hivyo maneno yangesihi na maneno yangenyoka, wastaqama alkalam. Lakin hadha litazyin al-lafz hatta yakuna sahlan ala al-lisan wa maqbulan lada al-adhan. Wa qawluhu wala tamnun tastakthir, wala tamnun tastakthiru, hakusema wala tamnun tastakthir, sio hivyo, tastakthiru. La tamunna ala ahadin bishay'in min ajli an yarudda alayka akthar, usimpe mtu kitu chochote kwa ajili ya kurudishia wewe zaidi. Fala tahab lahu qalaman bi 5 riyal min ajli an yahba laka sa'atan bi 50 riyala, sio kampa zawadi ya kalamu ya riali 5, yani wanunua kalamu ya shilingi 2000 ukitarajia kwamba yeye atakuja kukupa zawadi mathalan kama ni saa 50,000, ile nipelekee zawadi, utafuta kitu cha kidogo, kile lengo lako wewe wampa zawadi, waanza hivyo kwamba naye iko siku atakurejeshea zaidi ya hapo. Sasa usifanye namna hiyo.
Hadha laysa min adati alqurama, wa inma adatu alquramai an yahdu wala yatashawafu lil'iwad itlaqan. Yuhdu yahdu, ahda yuhdu, sio? لكن لو أن المهدى إليه عاوضك بمكافأتك بما هو أكثر بدون نية منك فهذا جائز. Lakini lau yule mwenye kupewa zawadi yule akikupa badali wewe kwa kukulipa kwa kilichokuwa kingi zaidi, pasi na nia ya kutoka kwako kwamba wewe ulikuwa na nia hiyo, hili litafaa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية ويثيب عليها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali zawadi na alikuwa pia akilipa juu yake. Hadithu akhrajahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alayha. Alhasil, wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kutaka kupata kingi. Wala tahab ahadan hibatan, usimpe yoyote zawadi. Wa anta tatma'u an tasta'idha min almawhubi akthara mimma wahabta, na hali ya kuwa wewe unatumai kukupa badali yule uliyempa zawadi zaidi ya kile ulichokitoa. Wa anta, na hali ya kuwa wewe tatma'u, unatumai an tasta'idha, kupata badali, an tasta'idha min al'iwad, an tasta'idha, kupata badali, min almawhubi, kutoka kwa yule mwenye kupewa zawadi, akthara, zaidi, mimma wahabta, kuliko vile ulivyotoa. Fahadha laysa min sha'ni alkiram, hili si katika jambo la watu watukufu, watu makarimu, si jambo lao, jambo lao haliko namna hiyo. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, subiri. Unapatwa na udhia mwingi, unasemwa, unafanya hivi na hivi kwa sababu ya hilo jambo ulionalo. Sasa kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe vumilia. Ala ma sayalhaquka min adha qaumika, kwa yale yatakayokupata wewe kutokana na udhia wa jamaa zako. Hina ma tad'uuhum ila Allah, wakati utakapowalingania wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo walirabbika fasbir yashmalu anwaa as-sabri thalatha, hii itakusanya aina za sabri zile tatu. As-sabru ala ta'ati Allah, kusubiri kufanya uvumilivu juu ya taa, kumtii Allah. Was-sabru ala an maharimillah, was-sabru an maharimillah, kusubiri kuacha yaliyoharamishwa na Allah. Was-sabru ala aqdarillah, na kusubiri juu ya makadirio ya Allah azza wa jalla. Ndio anasema walirabbika fasbir, kadhalika fasbir lihukmi rabbika, imekuja hivi katika aya nyingine. Naam.